Asanteni sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, chawa ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Langu nataka kusema hivi, kumefika wakati tuambie Kimani Ichungwa, Oscar Sudi na huyu mbunge ambaye ni mtundu, mbunge mtundu sana, anafaa kukua korokoroni. Mheshimiwa Barasa, mbunge wa Kiminini, Didmus. Honorable Mheshimiwa Deputy President Man Riggy G lazima apewe heshima yake kama Man Riggy G. Nimeona ya kwamba sasa hivi mmepenyua meno yenu katika kwenye Twitter mkikejeli Mheshimiwa Deputy President. Mpe Mheshimiwa Rigathi heshima yake kama Deputy President, as elected Deputy President. Ya kwamba Rigathi Gachagua sio MP. Mheshimiwa Rigathi Gachagua sio minister. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipigiwa kura jinsi Ruto alipigiwa kura. Na swa Mheshimiwa Rigathi Gachagua alileta kura kwingi kwa kikapu ya UDA. So nataka kuambia Didmus Barasa ya kwamba kwenu Bungoma ni kura 200,000. Toeni kura 200,000 mupeleke mahali mnaweza peleka. Kura ambayo ya Gachagua ni kura milioni 3.5 ambayo alipewa William Ruto. Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima yake. Na nataka niombe Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, uniachie Kimani Ichungwa, uniachie Oscar Sudi, uniachie Didmus Barasa. Ni deal na hao vijana watatu ya kwamba wewe sio rika yao. Wewe deal na Ruto huko mbele ukipangana na vile maendeleo itakuwa Kenya. Nataka kuambia Didmus Barasa ya kwamba serikali iliyoko mamlaka ni serikali iliyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alichangia. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alichangia serikali ya Kenya Kwanza 60%. 40% ndio Ruto alileta. Kama mtu ambaye anafaa kukuwa na usemi katika serikali ya Kenya Kwanza ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, kura ya Mountain ni kura kwingi. Hakuna maeneo Ruto alipata kura mingi kama kura ya Western, kama kura Central Kenya. Na kama kuna mahali ambapo kuna wajumbe wengi, magavana wengi ambao walipigiwa kura, magavana 11 kutoka Milima Kenya chini ya uongozi wa UDA aliyesawishiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka kusema hivi, Honorable Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi ndio chawa yako. Niachie nipambana na Moses Kuria na hao wengine. Nimeona ya kwamba Moses Kuria akikuwa katika kwenye runinga anababaika ni kama mlevi. Mheshimiwa Moses Kuria, heshimu Deputy President Gachagua. Hawezi poteza jamii ya Wakikuyu. Gachagua hawezi poteza wa Kenya. Gachagua hawezi poteza jamii kutoka Mountain. Lazima Honorable Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima yake kama DP. Honorable Deputy President lazima apewe heshima yake kama Deputy President of Republic of Kenya. Mambo ya Barasa, Didmus Barasa, Kimani Ichungwa na Oscar Sudi na kina Moses Kuria kukuja kumkejeli Deputy President lazima tukomeshe. Mheshimiwa Man Riggy G ni kiongozi wa kitaifa. Mheshimiwa Man Riggy G mumemnyima ndege. Hadi jana amesafiri na KQ, hajalalamika na hajapanda first class, hajalalamika mahali pote. Kwa nini nyinyi mnakereka wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafanya shughuli yake bila kubabaika? Nyinyi mwenyewe mmechukua ndege zote ambazo Mheshimiwa Gachagua anafaa kutumia, nyinyi ndio mnatumia. Mwenye anatumia ndege ambayo Gachagua anafaa kutumia ni Oscar Sudi na Kimani Ichungwa na Didmus Barasa. Wao ndio walipewa ndege, ile ndege ambayo anafaa kutumia Gachagua. So sasa hivi Man Riggy G akitumia mambo ya hii public means, mnaanza kukereka, mnaanza kusema oh, William Ruto pia anatumianga KQ. Wapi, siku gani William Ruto tangu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Ni siku gani, ama tangu akuwe deputy president? Ni siku gani mheshimiwa president ametumia KQ? Hakuna hata siku moja. Nataka kusema hivi. Na hii nataka kuonya wale wajumbe wanatoka Central Kenya. Nataka kuonya Moses Kuria na Kimani Ichungwa ya kwamba mpe deputy president heshima yake. Mpe Gachagua heshima yake. Nyinyi ndio mliotukana Uhuru Kenyatta. Nyinyi ndio mlioiba mbuzi Uhuru Kenyatta. Leo hii mmegeukia tena nani? Mheshimiwa Rigathi Gachagua. We cannot allow hiyo biashara yenu ndogo ndogo muende kufanya Central Kenya. Lazima jamii wa Kikuyu wawekwe pamoja na waseme lugha moja kwa ajili maendeleo imeathirika. Sasa hii nataka kuuliza Moses Kuria, wewe ni minister. Katika huo waziri wako ambaye wenye huko, umejua kwamba kuna nyumba kwingi ambayo imebomolewa Wakikuyu. Kwa nini hii hamjaongelea? Wewe kama Kimani Ichungwa majority leader, uko na nguvu na influence na power. Kwa nini hujaongea kwa hizi nyumba zote ambayo William Ruto inabomolewa na serikali ya William Ruto hapa Nairobi? Zote mumenyamaza, mkakuwa kimya. So nataka kuomba hivi kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa. Honorable Kimani Ichungwa, nataka nikuombe ya kwamba usilete vita ya kusaliti jamii ya Mount Kenya. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, Mheshimiwa Kimani Ichungwa, usilete usaliti ya kusaliti jamii wote, kwa sababu tunahangaika sasa hivi Kenya. Kwa sababu gani? Ufisadi yenye iliyoko katika ndani ya serikali lenu.
Mheshimiwa Kimani Ichungwa, katika mambo ya uchumi ambayo inaporomoka, inaporomoka kwa sababu mmefungua kinywa chenu kukula wa Kenya wala si kujenga uchumi ya taifa letu ya Kenya. Honorable Kimani Ichungwa, heshimu Mheshimiwa Deputy President. Honorable Kimani Ichungwa, heshimu jamii kutoka Milima Kenya. Honorable Kimani Ichungwa, heshimu jamii zote yenye iliyoko hapa Kenya. Kwanza mlikuwa mnafurugana na Uhuru Kenyatta, mkaacha Uhuru Kenyatta, mkakuja mkafurugana na Raila Amolo Odinga. Sasa hivi kwa sababu boss wako ni rafiki ya Raila Amolo Odinga leo, sasa hivi mmegeukia Mheshimiwa Gachagua kwa sababu gani? Unafanya maslahi ya boss wako. Nataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Rigathi Gachagua ni deputy president ya Kenya. Kwa sababu Gachagua analalamika kwa sababu gani? Ndege yake ambayo anafaa kutumia amepewa Oscar Sudi, amepewa Didmus Barasa, amepewa Kimani Ichungwa. Wao ndio wanatumia ndege ya deputy president. Alafu leo hii mnataka kutuambia kwamba sasa Rigathi Gachagua akuje anapige magoti mbele zenu. Kwani nyinyi ni wakina nani? Shimuni, ofisi ya deputy president ni ofisi kubwa. Nataka kwamba Mheshimiwa Honorable Deputy President Manrigiji, uniachie Kimani Ichungwa ni deal nayo. Kimani Ichungwa very soon hata kanyaga Central Kenya. Very soon hata kanyaga Central Kenya. Kwa sababu gani? Tumechoka na uongo, tumechoka na udanganyifu, tumechoka na mambo ya kuwalaghai ma Central Kenya. Tumechoka na biashara yetu kuharibika. Ukienda kila pembe, uende Nyanza biashara imefungwa. Uende North Rift biashara imefungwa. Uende huko North Eastern biashara imefungwa. Uende huko Pwani biashara kwingi imefungwa. Kwa sababu gani? Ushuru yenye Kimani Ichungwa ndiye ameleta. Kimani Ichungwa ndio majority leader. Ile bill yote ambayo inaletwa na government, Kimani Ichungwa ndiye analeta. Inamaanisha Kimani Ichungwa hajaipenda maendeleo ya Mkenya. Inamaanisha Kimani Ichungwa ndiye anatudhulumu sisi kama Wakenya. Wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema ya kwamba mambo ya financial bill lazima tukatae, nyinyi mnasema kwamba Gachagua ni mkabila. Hata kama Gachagua ni mkabila, tuko tayari kama vijana tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndiye anatetea sisi kama vijana. Saa hii vijana sisi hatuna ajira kwa sababu gani? Akina Kimani Ichungwa wameteka ile biashara ambayo vijana wanafanya. Saa hii akina Oscar Sudi wameteka William Ruto. Sasa William Ruto amesahau ya kwamba kuna asla ambaye alimpigia kura. Nataka kuambia Oscar Sudi ya kwamba nyinyi ndio mmeteka rais kama mali yenu. Sasa hivi rais ametusahau na vijana, rais amesahau na mama mboga. Kwa sababu gani? Ni nyinyi ndio anawaona kwamba nyinyi watu maana. Tunataka kuambia hivi, nyinyi kaeni tuna rais, lakini sisi pia tunabaki na Rigathi Gachagua kama kiongozi wetu, kama mtetezi wetu. Na nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Deputy President, kwamba usiruhusu tena kupanda ndege ya wanajeshi. Enda na public service jinsi unaenda hivyo. Usiwahi kupanda ndege ya ambayo umepewa. Enda na hizi yenye abiria wako. Kitu ikifanyika ifanyike na abiria. Usikubali, kwa sababu hii njama wa kukuja kufuruga tutakubali. Tunataka kusema hivi, peeni Mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima yake. Jana Mheshimiwa Deputy President alipoenda Mombasa alitumia pesa kidogo sana, only 16,000 na akafika Mombasa. Nyinyi mnataka kutumia over 50, over 100,000 ndio muende Mombasa. So tunataka kushukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba hiyo mbinu ambayo umeanza kutumia ndio mbinu ambayo Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Tanzania mwenda zake Magufuli alikuwa anatumia. So tunataka viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi. Tunataka viongozi wanayejali uchumi wa taifa, si viongozi ambao wanapora taifa yetu. So jinsi umetumia hiyo public means kutumia KQ, tunakuomba hivyo ndio means uzidi kutumia, kwa sababu walio ndani ya kina Oscar Sudi wanapora Kenya kwa sababu wanataka kukaa katika ile maisha ya kifahari. Ukiona leo Oscar Sudi unafikiri rais. Ani mbunge akipita hakuna zaidi ya gari 12 inamfuata Oscar Sudi. Hana cheo yoyote katika kwenye parliament. Ni mbunge tu ya kawaida. Lakini Oscar Sudi magari ambayo inamfuata magari 12. Tunataka kuambia hivi Mheshimiwa William Ruto, ulipigiwa kura na wananchi na wewe ni rais wa Jamhuri wa Kenya. Hawa vijana wanakupoteza. Hawa vijana ambao anapiga deputy president inakupotezea pakubwa, ya kwamba mambo ya hao vijana kukuja kufuruga Gachagua, tutapambana hao vijana wako Mheshimiwa Rais. Hao vijana wako tutapambana nao. Oscar Sudi na Kimani Ichungwa na Moses Kuria tutapambana nao vilivyo. Na Didmus Barasa tutapambana nao vilivyo. Ya kwamba lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima yake. Manrigiji lazima apewe heshima yake kama kiongozi wa taifa yetu ya Kenya. Mambo ya kukuja kutupanga ya hii hatutakubali. Raundi hatutakubali. Rigathi Gachagua ni mtoto wetu kutoka Milima Kenya. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu kutoka Milima Kenya. Lazima tukatae mambo kama hii. Na nataka nipongeze governor wa Nyeri, Bwana Mutahi Kahiga. Ulisema ya kwamba bill hii lazima iangushwe. Hii financial bill lazima iangushwe kwa mbinu yoyote. Hatutakubali magari zetu Wanakuja kuwekewa mambo ya tax yenye hatujui inapeleka wapi. Hatutakubali makademia zetu ikuje iwekewe tax. Hatutakubali avocado zetu iwekewe tax. Hatutakubali kuku zetu na ng'ombe zetu iwekewe ushuru kwa sababu mtu anataka kutajirika. Will not allow that to happen. Ya kwamba wakukunu fulani wamekaa kwa kona wanataka kukula jamii fulani. Hii hatutaruhusu. Hatutaruhusu kamwe ya kwamba ng'ombe zangu inawekewa ushuru kwa sababu mtu anataka kutajirika. Nataka kuambia Mheshimiwa Deputy President, simama kidete, tuko hapa kukutetea. Tuko hapa kuleta revolution, ukombozi na mambo ya kuja kutukula hapa Kenya tumekataa. Sisi kama vijana nyuma ya Gachagua, mimi kama mtetezi nyuma ya Mheshimiwa Deputy President Honorable Man Riggy G, ili tulete ukombozi. Kila Mkenya na viongozi ambao hao wanatukula watumie public means ya kuenda mbele kuliko mambo ya kukuja kutufanya hivyo. Lazima tukubali, lazima tuseme kweli yale ambayo tunafanya. Hii mambo yenu ambayo mnakuja kufanya lazima tukatai. Hii mambo lazima tuwache na tufunge kabisa. Hii mambo ya biashara yenu hii ya kuja kufuruga Deputy President, lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua apewe heshima yake. Riggy G, niko tayari kukutetea. Niko tayari kupambana na Kimani Ichungwa. Niko tayari kupambana na Didmus Barasa. Niko tayari kupambana na Moses Kuria na Oscar Sudi. Wewe sio rika ya Oscar Sudi. Oscar Sudi lazima ajue ya kwamba wewe ni deputy president. Lazima Kimani Ichungwa ajue ya kwamba Rigathi Gachagua is elected deputy president. Lazima Moses Kuria pia ajue ya kwamba Rigathi Gachagua is elected deputy president. Hakuna mtu atamhujumu utendaji kazi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lazima Man Riggy G apewe heshima yake. Chochote ambayo itafanyika ndani ya serikali tutamlinda Rigathi Gachagua kwa vyovyote. Man Riggy G, tuko nyuma yako, hakuna mtu atakutisha. Kimani Ichungwa ni mtu mdogo sana kwako. Tutafanya vyovyote asikanyage Kikuyu constituency, asikanyage Kikuyu land, asikanyage Central Kenya, mahali popote, ili siku atajua ya kwamba wewe ndio kiongozi wao, atakuja kututii. Mambo kama hiyo hatutaki. Hiyo ndiyo maoni yangu kama mjukuu wa bunduki.